Pasina kuficha ficha macho, lazima tukiri kwa ulimi ya kwamba mpinzani wetu ana timu bora sana safari hii. Amekuwa akionyesha kiwango cha hali ya juu sana. Tumekuwa tukifuatilia mechi zao, tunaona namna ambavyo wana ubora wa hali ya juu sana, namna ambavyo wachezaji wao wanajituma na kukimbia muda wote, namna ambavyo wanacheza bila kuchoka, namna ambavyo wanaipambania timu yao.
Goma limewaka, zima redio mbao zote, kilichobaki ni EFM pekee. Na kubwa tunaanzia kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa kubwa ni kuelekea mchezo wao dhidi ya Yanga Afrika, mechi ya Novemba 5, mechi ambayo kila mmoja anatamani kuitazama, mechi ambayo wewe pia inakushawishi kufika uwanjani ndugu yangu.
Ndio. Kabisa. Mechi ya ujazo, mechi kubwa, na ndio maana hata bodi ya ligi kwenye ratiba mapema wametoa muda wa kutosha siku 7, sio jambo dogo unajua.
Umeona eh?
Wamewapa muda wa maandalizi ya kutosha kabisa wekundu wa Msimbazi Simba na Young African. Simba ndo mwenyeji wa mchezo na jana walipata nafasi ya kuzungumza mengi kweli kweli kuelekea mchezo huo.
Kabisa.
Kikubwa kwamba kikosi chao kinaanza kambi leo kujifua kuelekea mchezo huo, lakini pia Yanga wao wameanza jana baada ya kutoa mapumziko ya siku moja pale. Jana pia Yanga wameanza mazoezi kujiandaa na mchezo huo ambao unakwenda kupigwa siku ya Jumapili. Lakini mkuu wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba jana alisema mengi sana, lakini kikubwa zaidi mziki wa Yanga kaukubali.
Ahmed Ally, unasemaje?
Na msimu huu tumedhamiria makubwa kuhakikisha kwamba ubingwa wa ligi kuu tunaochukua mapema sana asubuhi kabla watu hawajaamka. Na ili uweze kuchukua huo ubingwa ni lazima umfunge mpinzani wako wa karibu. Tunamshukuru Ihefu ametusaidia hii kazi. Mwenyezi Mungu amweke sana, ametupunguzia spidi mtu. Hasa kazi iliyobaki ni sisi wenyewe Simba Sports Club kwenda kumfunga mpinzani wetu wa karibu, tutengeneze gepo. Azam tayari ameshajitoa kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Ukitazama gap la point ni pointi 8. Atafanyaje? Hawezi kutufikia tena Simba Sports Club. Kwa kilichobaki hivi sasa kwa Azam FC, anapigania tu kusalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu ujao. Mwendo ameshaumaliza.
Sawa, huyo ni Ahmed Ally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa sasa alikuwa anazungumzia kuhusiana na Azam, mwendo ameumaliza, kilichobaki ni wao kuhakikisha wanachukua ubingwa mapema tu kabla watu hawajaamka. Vipi kuhusiana na ubora wa Yanga Afrika kwenye mechi yenu ambayo mnacheza wiki hii, Ahmed Ally?
Bahati mbaya ama nzuri ni kwamba katika kota ya pili hii ambayo tumeianza, tumeanza na mechi ngumu kweli kweli. Yaani ndani ya kota hii ya pili yenye mechi 5, ndani yake kuna mtu na mtu wake. Yaani mechi ya 6 ilikuwa na Ihefu, mechi inakwenda ya 7 ni mtu wake na Ihefu. Kwa unaweza ukaona ni kwa namna gani hii kota ya pili ina ugumu ndani yake. Sisi na mpinzani wetu ni watu ambao tuna historia ya upinzani kwa muda mrefu, lakini ugumu mwingine ni kutokana na ubora aliyokuwa nao mpinzani wetu. Pasina kuficha ficha macho, lazima tukiri kwa ulimi ya kwamba mpinzani wetu ana timu bora sana safari hii. Amekuwa akionyesha kiwango cha hali ya juu sana. Tumekuwa tukifuatilia mechi zao, tunaona namna ambavyo wana ubora wa hali ya juu sana, namna ambavyo wachezaji wao wanajituma na kukimbia muda wote, namna ambavyo wanacheza bila kuchoka, namna ambavyo wanaipambania timu yao. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba mechi yetu dhidi ya wao ni mechi ngumu hasa hasa.
Sawa, tumemsikia Ahmed Ally, afisa habari wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumza yale ya kuzungumza. Mechi ni ngumu kweli kweli, na amesifu kikosi cha Yanga Afrika.
Ni kweli Jonas kama ulivyosema, amemwaga sifa na kukubali mziki. Kiungo mkongwe, tuanzie hapo kwa kauli ya Ahmed Ally tumemsikia, anawakubali Yanga, anasema mziki ni mzito kuelekea mechi ya Jumapili. Sasa mnaweza kuwa najiuliza ni mind game mapema ama ndo uhalisia wenyewe? Hapo tusimamie wapi?
Sijui moyoni mwake, but to me possible mind games pia, but pia possible anayosema anamaanisha. Vyote viwili vipo. To be possible mind games, but pia possible ana sema kitu ambacho kiko sahihi.
Ana kitu.
Ana kitu. In reality, I say huwezi kudeny uwezo wa Young Africans. In reality, you can't deny. Huwezi kukataa uwezo wa Young Africans waliokuwepo nao.
Hivi sasa. These two seasons sema wamekuwa na timu bora sana. Na safari hii wameweza kuongeza baadhi ya wachezaji kwenye nafasi fulani. Nadhani unaweza kuona wachezaji kama Pacome na yule fullback Maxi na yule fullback wote wameingia kwenye first team.
Maxi yao.
Wameingia na wamecope haraka sana kwenye team. Unajua unaweza kuona sometimes unaona bahawa sijui nini, kila mtu anazungumza kwake. Achana hizi drama unaweza kuzungumza. Talking about hiyo seriousness ya hawa watu. Hawa watu wako na uwezo, hawa watu wana show ule uwesema ile capability ya kuwepo katika timu. Unaingia katika timu season ya kwanza alafu unapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, umefanya kazi. Yaani wewe umekuja kwa ajili ya kazi. Na ni kweli wanaonesha mabadiliko katika timu. So ni timu nzuri in terms of fiziki, ile endurance. Wanasema kuna kitu kinaitwa ukupiganaji mpaka nani ya mwisho tunaita nini ile resilience. Wako na resilience ya hali ya juu sana. So nadhani kwa nature pia pamoja na kwamba ni nature club, to me inasema kwamba kiukweli nani Ahmed kama anasema yanatoka kwenye moyo kwamba timu bora, ni kweli ni timu nzuri sana.
Tunakubaliana kauli ya Ahmed Ally kuwa ina ukweli ndani yake, lakini Ticha Tigana Lukinja, kijiti hiki nikikupatia na kukuuliza, ni Yanga ni kweli ime balance kwa asilimia hizo kubwa kama ambavyo tunaona?
Naam.
Yani ni timu ambayo ime balance au kuna sehemu kuna mianya na mapengo?
Ya, kikawaida katika mchezo wa mpira wa miguu hata uwe na timu iliyo balance vipi, kuna baadhi ya maeneo hayatakuwa yako bora kwa sababu tu talents za wachezaji zinatofautiana kutoka quality ya mtu mmoja mpaka mwingine. Kwa hiyo mapengo ni lazima yatakuwepo. Yeah.
Maeneo gani? Sijui kama utajali utusaidie sisi ambao hatujaona.
Kwa maana moja au nyingine wewe hujaona mapengo.
Sijaona ndugu.
Yes, kwa chance anazo create Young Africans na average yake ya kuscore bado pana mashaka kwa kutumia washambuliaji. Kwa hiyo pale juu pana walakini kwa mtizamo wangu mimi.
Kona
Yes, mimi tena mimi baadaye kuja kuona nini ongea.
Yeah.
Kwa upande wa Yanga, sio?
Pata nafasi.
Yes.
Yanga Afrika.
Mimi naweza nikakuongezea, unajua normally hakuna timu duniani ambayo iko perfect. Ni kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa aligned ili ushinde mechi ya mpira wa miguu. Kuna ubora wako, kuna kiwango ambacho unacho, manake mind you, unaweza ukawa ni mchezaji bora lakini hauna kiwango kwa wakati husika. Unaweza ukawa na timu nzuri lakini haina kiwango kwa wakati husika. And of course element ya bahati pia ipo, lakini trust me, kila timu duniani huwa ina shortcomings ambazo ukizitumia zinaweza zikakupa faida, na ndio maana these days watu wengi sana kwenye mpira wana invest kwenye analysts ambao pia ni opposition scouts. Sasa ukiangalia kwa mfano kama Yanga, mechi ya Ihefu ili provide template nzuri sana ya kucheza na Yanga. Of course Yanga kwa sasa hivi ukitaka upishane nao, ukitaka kucheza nao mpira ile expansive football, kwamba pasi mpira kuweka chini, most definitely watakuwa outclass kwa sababu ya ubora walionao na wakati ambao wanao. Lakini kuna njia ya kucheza ambayo inaweza kuwa trouble Yanga, na Ihefu walionyesha hilo. Bado Yanga wanabaki kuwa na shida ya set pieces, bado Djigui Diarra anabaki kuwa troubled na mipira ya juu, na hivi vitu vipo. Nadhani unakumbuka maestro David Seaman, kipa wa zamani wa England, maisha yake yote alikuwa na shortcoming kama hii ya Djigui Diarra unayoiona, kwamba mipira ambayo inakuja kwa kudondokea usoni kwake hapa always alikuwa anafungwa. Mwaka 95 alifungwa kwenye fainali ya Cup Winners Cup na Zaragoza. Kuna mtu aitwa Naim Morocco, yule mwenye Mhispania mwenye asili ya Morocco. Alifungwa na Ronaldinho Gaucho kwenye World Cup 2002. Mwaka 2003 anaenda kustaafu, kona moja kwa moja ilipigwa. So Yanga wana hiyo shortcoming kiasi kwamba wewe if you utilize your set pieces, free kick, ukitumia kona na hata mipira ya cross ambayo inakuwa inafika kwenye eneo ambalo kiufundi wao wanaita no man's land, yani mipira ya kusakizia ile ambayo kipa anaamini ni wake na beki naye anaamini ni wake. Yanga wana shida kubwa hiyo na haijawahi kupona. If you use that unaweza kuwafunga vizuri.
Jeff, Umeieleza vizuri kwenye ubora na mapungufu ya Yanga.
Okay.
Labda Wilson, mimi nikurudisha tena kwenye kauli ya mkuu wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba. Amekuwa anaishi kwenye propaganda za mashabiki siku zote hata anavyozungumza, lakini kuelekea hii dabi na hiki anachokisema, Ubora wa Yanga wazi wazi ni kitu ambacho mashabiki wa Simba wako tayari kukisikia, kwa sababu siku zote hayuko huko, yani siku zote anaishi kuwafurahisha mashabiki wake. Sasa anapofika kwenye kuelekea dabi akaja na kauli hii ya kuwasifia Yanga na ubora wao, mashabiki wako tayari?
Mimi nafikiri pia sometimes wanawakosea mashabiki. Yaani kwamba kuverify kwamba content wanaoipeleka ndo content hiyo hiyo tu ambayo mashabiki wanaipenda, sometimes wanawakosea. Kumbe wao kama wakuu wa idara za habari za vilabu hivi vikubwa nchini, sawa, wanao uwezo wa kutengeneza content kwa sababu hakuna shaka mashabiki wa hizi timu wanapenda hizi timu pengine kuliko kitu kingine chochote.
Ndio.
Umeelewa? Hizi timu ni maisha yao. Hizi timu ni kila kitu cha kwao. Umeelewa? So chochote ambacho kitazungumzwa na mkuu wa idara ya habari ya klabu yake anayoipenda atakipenda tu. Umeelewa? Sasa ziko nyakati ambazo tumetengenezewa mazingira kama kuwa Charlie Chaplin, umeelewa? Kuzungumza zungumza vitu ambavyo havieleweki kwamba eti hivyo ndio vitu ambavyo mashabiki wanavipenda, kitu ambacho mimi sikubaliana nacho kwa sababu mashabiki hawa hawa ambao tunasema wao content ya Charlie Chaplin ndo content ambao wanaipenda, hawa si mashabiki pia wa Man United? Hawa pia si mashabiki wa Arsenal?
Ndio.
Hawa pia si mashabiki wa Barcelona?
Wa Spurs pia.
Mashabiki wa Real Madrid? Sawa. Ina maana hivyo vilabu nao idara za habari zina Charlie Chaplin kama hivi wao wanaofanya.
Sema Huruma, ni kama nikiingilia kati mazungumzo yako, unamkumbuka kamanda mmoja alikuwa akiitwa Dismas Ten?
Yes.
Unakumbuka aliondokaje kwenye nafasi yake? Unakumbuka?
Tukumbushe, tukumbushe, twende tukumbushe.
Razak, unakumbuka?
Twende tukumbushe.
Hayuko mchezoni kama mimi.
Kwa sababu mimi nakumbuka kwenye idara alitoka akaingia kwenye ukatibu.
Lakini maongezi mengi ya Dismas ni kwamba Dismas amepoa.
Sasa kama tena kwa hiyo sasa wakaletewa watu ambao hawajapoa.
Ndio.
Umeelewa?
Kwa hiyo hicho ndo huo ndo ulikuwa ushahidi kwamba kumbe watu hivi ndo vitu wanavyopenda.
Dismas amepoa. Na
Manake Dismas Ten shehe, kulikuwa mpaka kuna watangazaji wa nani wa vipindi vya nani vya michezo walikuwa wanaongoza kampeni dhidi yake kwamba bwana huyu mtu hatufai. Tena wakati ule bwana nani mwingine yule ambaye alikuwa Simba sasa hivi kahamia upande wa pili, moto wake umewaka kweli kweli. Kuna watu mpaka kwenye vipindi vya baadhi ya media hapa.
Yaani umemsahau jina au umjui kweli?
Nimemsahau kidogo.
yani kamanda, mimi nakuelewa.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna ushahidi wa kutosha kwamba raia wetu ndio vitu wanavyopenda hivyo.
Sawa.
Mimi siamini kama ndio vitu wanavyopenda kwa sababu even before Dismas 10, sawa, even before aina hiyo ya ukuu wa idara ya habari ambao wao unaona kama ni standard, kulikuwepo na maafisa wengine huko nyuma, kina Sendeu walikuwepo, umeelewa,
Wakina Sendeu.
Kizuguto,
kina Kisuguto walikuwepo,
Kizuguto naye alipita hapo.
nani mwingine huyu Ezekiel Kamwaga.
umeelewa, hao
Kabla ya hapo kulikuwa na makatibu uenezi.
walikuwepo, na bado mashabiki waliwapenda.
Enzi za kina marehemu Saidu Rubea.
Sawa. Lakini tukirejea kwenye hili Ibrahim Masud Maeso, kwanza tuwekane sawa kwa kukumbushana. Ahmed Ally yeye alichokisema Yanga ni nzuri, iko vizuri, lakini hajafika mbali kwa kusema ni bora kuliko wao.
So kabla hujaenda kwa mkongwe, sorry, kabla hujaenda kwa mkongwe, nimalize kwa kusema hivi. Kwangu mimi, be it Ahmed amefanya mind game au amefanya kitu kingine chochote, kwangu mimi Ahmed amezungumza kitu ambacho afisa wa habari wa Simba anapaswa kukizungumza.
Aha, sawa. Narudi pale ambako nasema Ahmed Ally hajasema kama Yanga ni bora kuliko Simba, ila amesema ni bora. Kwa hiyo yawezekana na imani yake kwamba Simba ni bora kuliko Yanga. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, timu hizi mbili ukizilinganisha, ni kweli Yanga ni bora kuliko Simba mkongwe kwenye msimu huu kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao na matokeo wanayoyapata?
No, timu zote ni bora, ninaziona. Timu zote ni bora. Wanapishana tu approach ya hizo game jinsi ilivyo. Nilikuwa namsikia nani mwanzo ulimuuliza Mwalimu Tigana. Akasema Of course timu haiwezi kuwa ikakosa makosa, sio? It's obvious makosa yanaweza kuwepo. Akasema moja kati ya idara ambazo yeye ana changamoto nazo ni striking area.
Yes.
Lakini kwa nini nimesema approaching a game? Approaching a game kwa sababu moja. Aina wachezaji waliokuwepo Yanga kwa mfano kuna sehemu ya midfield wanaocheza nyuma ya wale striker ni kina nani? Aziz,
Wanaitwa map wenyewe.
Pacome, Max. Hawa ni offensive midfielders wote kwa njia moja au nyingine, right? Tunategemea midfielder afanye assist kwa strikers. Am I right?
Yes, sahihi.
Yeah.
Afanye assist. Lakini ni nani kati ya Pacome, Aziz Ki, Max ambao unaoona au Mudathir wanatimiza majukumu haya? Wamesema hivyo kwa sababu anasema anaona magoli mengi yanafungwa na hao watu wote.
Watatu hao.
Wanne paka Mudathir anafungwa.
Mpaka Mudathir sawa.
Right?
Yupo sahihi.
Kwa hiyo ina maana mentality ukitoka kwenye, naona nimeangalia katikati kwanza na nadhani nitakumalizia.
Uko vizuri mkongwe.